Lakini leo nimewaita kuzungumzia jambo lililojitokeza jana tarehe 24, kile kinachoitwa kiapo cha wabunge ambao wamesemwa kwamba wamependekezwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nimewaita kuwaeleza kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakijateua wabunge wa viti maalum au wagombea ubunge wa viti maalum, wala hakijawasilisha orodha yoyote Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya uteuzi wa wabunge wa viti maalum. Kwa katiba ya Chadema, mamlaka ya uteuzi wa wabunge yako kwa kamati kuu ya chama, ambapo ibara ya 7.716 Q moja ya kazi ya kamati kuu ya chama ni kuthibitisha uteuzi wa wagombea wa uspika, ubunge, baraza la wawakilishi, na kwa ubunge ni wabunge wote ikiwemo wa viti maalum. Kamati kuu ya chama haijawahi kufanya kikao cha kuteua majina ya wabunge wa viti maalum wakati wowote. Pili, katibu mkuu wa chama ambaye ndiye mwenye mamlaka ya kimawasiliano ya kuwasiliana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, katibu mkuu wa chama sijawahi kuwasilisha orodha yoyote Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya wanaoitwa waliopendekezwa kuwa wabunge wa viti maalum. Mawasiliano yangu ya mwisho na Tume ya Taifa ya Uchaguzi zilikuwa ni barua mbili. Barua ya kwanza, tumekuwa na mawasiliano ya mara kwa mara kati ya ofisi ya katibu mkuu na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye masuala mbalimbali ikiwemo hili la viti maalum, lakini mawasiliano ya mwisho ni barua hizi mbili. Barua ya kwanza ilikuwa ni barua ya tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2020 kwenda kwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mimi kama katibu mkuu, hakuna fomu yoyote ya mtu yoyote niliyowahi kuijaza popote kuthibitisha uteuzi wa yoyote. Na hii fomu inakwenda mbele zaidi. Sio tu ina sehemu ya kujaza katibu mkuu, hii fomu ina sehemu D ya tamko la kisheria la mgombea wa viti maalum ambalo linajazwa linakwenda kwa kiapo cha hakimu mbele ya hakimu. Mchakato huo wote haukufuatwa. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi, kilichofanyika ni biashara haramu ya kugushi. Chama inabidi sasa kichukue hatua. Sasa chama hiki chama cha Chadema kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama. Na kwa kuwa tunaendeshwa kwa mujibu wa katiba, katiba yetu imetoa mfumo kwamba jambo lolote, hatua zozote zisichukuliwe bila wahusika kuitwa, wahusika kujieleza. Sasa kwa kuwa hili jambo ni la dharura, na watangazia tu kwamba chama kitatumia utaratibu wa dharura katika kushughulika na jambo hili, na tutaongozwa na kanuni za chama, kanuni ya 6.5 ya kanuni ya chama. Na kwa kuwa mamlaka ya jambo hili ni kamati kuu ya chama, naomba kuwatangazia tu kwamba tumeitisha kikao cha kamati kuu ya chama maalum, kitafanyika siku ya Ijumaa tarehe 27 hapa jijini Dar es Salaam. Pamoja na kuwa tutawaandikia wahusika Ili kusitokee kisingizio kwa yoyote kwamba hakuitwa, kwamba hakupata taarifa ya kuitwa, naomba kutangaza mwito, public notice, kupitia vyombo vya habari kwa wanachama wetu 19 walioshiriki kwenda kula kiapo jana tarehe 24 kufika makao makuu ya chama bila kukosa siku ya Ijumaa tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi kutoka popote pale walipo. Sasa kifungu cha 6(5) D cha katiba nitakisoma, kinasema kamati kuu inaweza kuchukua hatua za dharura bila kuzingatia utaratibu wa kifungu A na B hapo juu kama itaona maslahi ya chama kwa ujumla yanaweza kuathiriwa, isipokuwa mwanachama au kiongozi anayelalamikiwa atalazimika kuitwa kwenye kikao husika. Kwa pamoja na kuwa tutawaandikia, lakini kupitia mkutano huu na waandishi wa habari wapate public notice ya chama ya kuitwa kufika tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi makao makuu ya chama kwa ajili ya taratibu nyingine.